Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, kanisa takatifu la Mungu. Yesu Kristo ainuliwe popote pale unaponisikia. Kama unanisikia unaweza ukasema tunakusikia, uka comment kwamba unanisikia vizuri sana, unanisikia vizuri sana. Pale popote pale ulipo unaweza uka comment na kusema unanisikia vizuri sana. Na ukiwa tayari online unaweza ukashare na wale ambao watu wa kwenye group, basi mnaweza mkasaidia wenzenu kwa kupeleka link ili wampate haraka, maana wengine wana Facebook inasumbua. Kwa hiyo kama umeingia basi chukua hata link peleke haraka kwenye group ili watu wa Mungu tuwe pamoja nao. Larabakusayanta shende bosika. Yesu, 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 Yesu. Asante. Asante Yesu. Mungu wetu ni mwaminifu, kanisa la Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu, kanisa. Mungu wetu ni mwaminifu, kanisa. Mungu wetu ni mwaminifu, kanisa la Mungu. Rama kabo shataba sekeboshi. Na unasikia anasema mtumishi tunakusikia. Jina la Yesu litukuzwe sana sana sana. Barikiwe mwana wa Mungu Sixtus, Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Nimesema wale ambao wako kwenye grupu, basi kwa kuwasaidia wengine wenzenu, chukueni link alafu ipelekeni tu ili wapate kuingia, na Mungu atakubariki sana kwa sababu unakuwa umefanya kazi ya upendo na ni kazi ya kujitoa. Mungu akubariki sana kabisa kwa dhati, kwa moyo wa ndani. Barikiwe sana. Na Mungu abariki pia mnao share kadri vile unavyoweza. Kuna mambo naenda kuzungumza juu ya kanisa na mtoto wa Mungu. Ulimwengu wa roho umekuwa mzito sana, lakini watu hawaoni. Anga limekuwa lizito sana, lakini watu hawaoni. Nasikia paka kama ni kama huruma au kulia. Nasikia huruma au kama kulia, hali ya kulia. Anga limekuwa zito, lakini kanisa halioni. Maajenti tayari wameanza kazi kutafuna watumishi, lakini watu hawaoni. Kwa nini roho zinapata nguvu? Baba Mungu, liinuliwe jina lako na utukuzwe sana Yesu, Mungu mtakatifu mwenye nguvu. Baba, unatujalia upendo, tunapenda kwa sababu wewe uko ndani yetu. Tunakuwa watakatifu kwa sababu wewe uko ndani yetu. Tunakuwa na huruma na kusaidia wengine kwa sababu Mungu uko ndani yetu. Wewe ndio Mungu unafanya kazi hizo ndani yetu. Sisi sio kitu chochote wala sio lolote. Lakini wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka unayetuwezesha kufanana na wewe. Asante Bwana kwa kutusaidia kufanana na wewe. Asante Mungu kwa kutuweka tuwe kama wewe. Tuliokuwa tuna miili ya damu na nyama isiyofaa, ukaja kutupenda na ukaishi ndani yetu. Na hata sasa Mungu unaishi. Wewe ni Mungu mwenye upendo wa wanadamu. Nami nakusii kama mtoto wako, kwa neema na rehema zako kawe pamoja na sisi. Nisijiongoze mwenyewe Mungu wa Israeli, nikakiseme kila ambacho Mungu nataka kisemeke. Yaliyo mapenzi yako Mungu ndiyo yakafanyike. Na kila nguvu zote za adui, za madhabahu, za giza, za maagenti zinataka kusimama kufanya lolote na kuzuia chochote, ninazikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Moto wako ukanifunike na ukafunike kila mtoto wako asikiaye haya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Moto wako Mungu katufunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu ninabariki kwa jina la Yesu internet ya mahali hapa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila nguvu zinazoingilia kutaka kuingilia kati ninazikemea kwa jina la Yesu. Kemea giza, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Watoto wa Mungu akamate kile ambacho Mungu anataka akamate. Kuzimu huna mamlaka, kwenye network huna mamlaka, kwa chochote unachojaribu kufanya. Kila mkono utakaonyoshwa kwa ajili ya kuingilia mkutano huu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ule mkono ukaharibiwe kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki popote pale ulipo, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, barikiwe sana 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 sana. Hakuna wakati mzuri au hakuna wakati wa kuomba kama huu. Ni sawa wakati wa amani ukuomba, lakini basi wakati wa vita unaweza ukapona kwa kuomba. Ni sawa wakati wa amani hukuelewa, ukafurahia na amani, ukaiendeleza amani. Basi Mungu anakupa ufahamu leo kwamba ni wakati wa kuomba. Maana ombeni sana makanisa yenu, ombeni sana watumishi wa Mungu, ombeni sana, ombeni sana watumishi wa Mungu. Naongea kwa kuugua sana sana sana. Mungu anisaidie nianze sawa sawa na mapenzi yake. Katika kipindi kilichopita toka ameondoka aliyekuwa kwenye kiti wa kwanza wa awamu ya tano, ikaja awamu ya sita, na ni awamu ambayo nilisema ni awamu ambayo kwamba ni awamu ambayo itajaa ushirikina mwingi sana, unaokumbuka wanafahamu. Nikasema ni awamu ambayo uchawi utakuwa mwingi, giza litakuwa jingi, kwa sababu yule ambaye yule utawala ambao unakaa, au sijui nielezee kwa namna gani, ni kwa sababu hilo giza limepata nafasi kwa baadhi ya walio juu. Nilisema baada ya nyumba kuondokewa na mtu anayeongoza ukoo au kizazi cha tano, alipokuja ambaye anaongoza kizazi cha sita, nikasema kama ilivyo kwenye Ufunuo, Biblia inasema namba yule mnyama ni 6 6 6 6. Nikasema kwamba ndivyo itakavyokuwa, matukio mengi ya kishirikina yatainuka, yatainuka mengi sana, jali nyingi sana. Na wakati ilivyotokea lile tukio ambalo tumeliona la kawaida, ni kama vile mtu wa kwenye kizazi cha sita kukaa, ambaye amekaa kwenye kiti kufanya jambo la kawaida, kusema labda anaboresha utamaduni. Nikasema hichi kitu kitakosti. Watu wengi wanasherekea, wanaona ni rais ambaye anakumbushia utamaduni, lakini hawajui katikati ya utamaduni kuna roho fulani zimejificha ambazo zinakujaga kwa shetani. Ni mbaya, watoto wa Mungu mpate kuelewa, shetani ni mbaya sana. Akija anakuja kama anacheka, lakini vipawa vyake huwa havibadilikagi, tabia zake hazibadilikagi. Iwe shetani amekuja amejifunika na weupe, iwe amekuja kwa namna gani, lakini dhumuni lake ni madhumuni matatu tu: kuiba, kuchinja, kuharibu. Basi hata kama amekuja anacheka, hata kama amekuja anacheka, dhumuni lake ni hayo matatu. Nikazungumzia lile jambo sana, naanzia huko lipate kuelewa vizuri. Nikasema litakosti tena kuanzia mwezi wa kwanza watu wataona. Nikasema mwezi wa kwanza mtaona vifo vinavyotokana na mizimu. Nikasema vifo vya mizimu huwa vinavyokuwa ni vifo ambavyo sio ajali sana, sio ajali sana, yaani vifo vya kutumia silaha za jadi, hasira, kiburi, huyu sijui nini kamfanya mwenzie hivi, kwa sababu mizimu inatembea na vitu hivi. Nisikie mwana Mungu popote ulipo, hizi roho zimeingia mpaka kwenye kanisa, zimewakamata watumishi. Ni roho mbaya sana, unaweza ukawa nazo hazikuongozi. Yaani hizi roho hazikuzuii kunena kwa lugha, ndugu yangu, hazikuzuii kufunga. Utafunga, utanena kwa lugha, lakini utashangaa unaogelea kwenye dhambi, unaogelea kwenye dhambi. Ni roho mbaya sana, huwa zinatumia vitu hivi: wivu, hasira, kiburi, majivuno. Ni tabia ambazo za kibinadamu, kwa sababu zenyewe zinaitwa mizimu. Mizimu ni roho ambazo ziko karibu karibu na nini? Na nanio, na watu. Ndio maana kwenye ndoto zako ukiota mambo kuhusu ng'ombe, jua kabisa zinaashiria roho hizi mara nyingi sana. Ng'ombe zinaashiria ni roho za mizimu kwa asilimia kubwa na mara nyingi sana, mara nyingi sana. Mission kuzimu ukiona inafanya kazi fulani, na kweli mwezi wa kwanza uliofika, watoto wa Mungu mliona kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe kama 27 hivi, kila siku tulikuwa tunasikia kwenye vyombo vya habari, huyu kampiga huyu jiwe kafa, huyu kamchoma kisu kafa, huyu kakatwa hivi kafa, huyu kajinyonga kafa. Ilikuwa ni kila siku kama mnakumbuka. Yes, mwezi wa kwanza kila siku. Watoto wa Mungu mpate kufahamu, kwenye grupu huwa nilifundisha siku moja kuhusu damu. Damu huwa inapomwagika huwa haipotei potei tu. Wanaposababisha mauti kuzimu, sio kwamba wanafurahia tu mauti, wana shida na damu. Na damu huwa kuna kitu wanaifanyia. Damu ina sifa ya uhai, maanake kwamba kuna roho wanataka kuipa uhai ifanye kazi katikati ya watu. Kuna roho wanataka kuipa nguvu iinuke, idhihirike. Kwa kadri ya wingi wa damu inavyomwagika, ndio kwa kadri ya zile nguvu za giza zinavyopata nguvu zaidi ya kuinuka katikati ya watu. Narudia tena, zile damu ambazo nilizisema nikasema zitamwagika, hata sasa zinazomwagika kwenye ajali ni damu ambazo zinakingwa. Kuna mambo ambayo giza linachukua nafasi kubwa, wanatoa kafara. Nasema leo naongea kwa uchungu, sijui kwa nini Roho Mtakatifu ananipa kuongea kwa uchungu sana. Ni kama Roho Mtakatifu anasema wamelala, wamelala, kanisa limelala, kanisa limelala, kanisa limelala. Maajenti wameingia kanisani, wanaua huduma za Mungu. Kanisa limelala, kanisa limelala, watoto wa Mungu. Kwa nini nawe pia unaosikia haya ulale? Kwa nini ulale unaosikia haya leo ninayoyasema? Kwa nini ulale? Omba kama hujawahi kuomba, ombea kanisa lako. Damu inapomwagika nyingi, Mungu alikuwa ananisemesha kwamba kuna jambo analiandaa wa watu, kuna jambo analiandaa, na utakuja kunielewa muda sio mrefu. Utaanza kusikia habari nyingi za watumishi wakianza kuuliwa kinamna za kishirikina, kinamna za kishirikina. Utaanza kuona kanisa linaanza kupigwa na kupepetwa vibaya mno. Wenzako wanatoa kafara damu, wao nguvu zao kuzimu ni damu, sio nyingine. Wale ni damu na ibada zao, kafara na ibada zao. Lakini ukija kwa watoto wa Mungu ndio hivyo, hata kafara hawajui namna ya kutoa, kafara hawajui namna ya kutoa. Ibada ndio hizo, anakwenda kwa kuchelewa, anakwenda huko anawaza mengine, hawapo serious kwenye ibada. Wenzako wale wa kuzimu wakikaa kwenye ibada kwa sababu ya sheria kali za shetani, wanakaa kwa mioyo yao yote. Mungu anasema nahitaji moyo wa kanisa, nahitaji moyo wa kanisa, nahitaji moyo wa kanisa. Kuna takatifu wa Mungu, wakati wengine nasikia uvivu kuomba, wanajua ni roho ya kawaida, hawajuagi ile damu inasafirishwa kila kitongoji kwa ajili ya kuzima nguvu ya Mungu. Wanainua kafara, wanainua madhabahu, wanafungua milango. Damu zinafungua milango ya kuzimu, inafungua hata madhabahu zilizokufa za kuzimu ambazo ziliuliwa kwa kwamba watoto wa Mungu walikuwa wanaomba eneo hilo. Manake wanazidisha kafara, wanazidisha kukutanika pale, kwa sababu wenzako, kadri madhabahu yoyote nguvu yake kubwa ni kafara na nyingine ibada. Mahali hapo pakiwa watu hawaabudu huwa hapana nguvu. Kafara na ibada ndio nguvu ya madhabahu, sio ya shetani tu, hata ya Mungu, hata ya Mungu. Kanisa limelala, ajali zinaendelea kutokea, ajali zinaendelea kutokea, watu wanakufa wanamwaga damu, watu wanakufa wanamwaga damu, wanatulia tu, wanatulia tu.
Wenzao wanaua watu wafanye kitu, lakini kanisa wanashindwa kujitesa, kutesa mili yao kwa ajili ya kutaka kufanya kitu kidhirike, Mungu wao adhirike. Wao wanamwaga kafara, wanatoa kafara kumwita Mungu wao shetani adhirike, lakini kanisa linashindwa kutoa kafara ya miili yao, inashindwa kutoa kafara. Tena sema ni la yangu, ni laini, lakini watu hawataki kufata ili mimi nidhirike. Kanisa litaki kufata tena, limechoka, limetulia sasa kuabudu, kuabudu, tuabudu twende. Hasa hii roho ya madhabahu, hii roho ya madhehebu imeua sana, imemfukuza sana Roho Mtakatifu katikati ya kanisa. Wamemwondoa Roho Mtakatifu katikati ya kanisa. Ndio maana udhihirishaji wa Mungu tena haupo tena, haupo tena katikati ya kanisa. Udhihirisho wa Mungu haupo tena katikati ya kanisa, haupo. Watu wameshika mataratibu yao, wameshika matakwa yao, wameshika sheria zao, wamejiundia mavitabu ambayo ukiyakamata yao hayapo kwenye Biblia. Afu wanaona kama ni Mungu yuko katikati yao. Ni huzuni na kilio na maombolezo. Wanatawaliwa na roho za mizimu, wanajua ni Mungu yuko katikati yao, kisa wananena. Nasikika vizuri? Naona kama mtandao sijui nasikika vizuri. Kuna kuzimu inacheza leo, sio kawaida. Wani isumbuagi hivi leo inasumbua, shetani anajua kuna ujumbe. Watoto wa Mungu, share. Share sana. Share sana. Share sana. Naona kuna kama mtandao ulikuwa kusumbua. Naanza kusumbua. Nimetumwa kuliamsha kanisa na nitaliamsha kwa kadri vile Mungu anavyonipa uwezo wa kuamsha. Kwa namna yote nitaliamsha kanisa lipate kuamka. Sasa basi, kanisa sisi tumelala, tumetulia. Maajenti sasa hivi lengo lao kuu kama mjui ni mwaka 2022. Izidi kuomba huko, unasikiliza huko, omba. Sio kawaida, yani na katika katika sana tu. Omba. Vunja kusimu, sema itakuwaje mashetani we. Kwa jina la Yesu utafunguka. Yaani huko unasikiliza huko unaomba, unasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Washa moto mtoto wa Mungu huko. Washa moto. Huko unasikiliza huko unaomba kwa jina la Yesu, naomba kimoyomoyo huko unasikiliza. Kazi adui zishindwe kwa jina la Yesu tusikie. Iko hivi, kwa sababu naeleza siri ambayo iko kweli. Ukiona jambo lina vita hivi, ujue kuna kitu Mungu kweli amekisema. Iko hivi, wao wanamwaga damu, wakimwaga damu ili wasiamshe roho. Na roho wanazoziamsha sasa hivi ni roho za kiagenti. Kwa sababu roho za kiagenti ni roho ambazo zinafichwa, zimejificha sana. Ni roho ambazo kama watumishi hujapakwa mafuta haziondoki, huwezi ukazitoa, huwezi. Huwezi, ni roho za daraja jingine ambao wanatumikia kuzimu, ambao walikuwa wanatumikia kuzimu au walikuwa wachawi, wanaelewa nikisema hivi. Ukisikia roho za maagenti, agenti ni roho ambazo kama za upelelezi zinaweza zikajificha katikati yenu. Ni mpaka yani atokee mtumishi azidadavue, awe amepewa mafuta ya Mungu kwa ajili ya roho hizo. Juzi nilikuwa nilikemea sana, nikutana nazo mara nyingi, wao nakutana nazo. Ni roho ambazo zinanena kwa lugha, hazikuzuii kunena kwa lugha. Unaomba, utakuta mtu ananena kwa lugha kabisa, lakini anampagawa mpaka unauliza ametoka wapi? Na nakwambia nimekaa muda mrefu mahali hapa, nimekaa muda mrefu. Ni roho ambazo mpaka upaka mafuta, ni roho mpaka paka mafuta. Sasa ni roho ambazo wanaziachilia katikati ya kanisa. Kitu kikubwa cha kwanza, sikia ninavyosema, nimesema ni 2022. Vitu wanavyolenga kwenye kanisa, cha kwanza, kusambaratisha kanisa. Wale watumishi wenye nguvu kusambaratishwa. Kusambaratishwa kivipi? Kutafutiwa timing wauliwe. Kitu chengine kuchafuliwa. Kitu chengine kuharibiwa kabisa kwenye ulimwengu wa roho na kutekwa kwa upande wao. Mfano, wakiona ni mtumishi ambaye ana jina kubwa, title kubwa, ana watu wengi na ni mtumishi wa kweli, Wakimkamata, manake kwa sababu wanataka kuziteka zile roho nyingi, watamwambia hapa tunaweza kukua kabisa, ila chagua uwe kwetu au ni. Kwa sababu tayari roho Mungu ameshatoka kwake, yule mtumishi anakubali tu, kwa sababu tayari wameshamtupia mapepo ndani yake. Wanamchukua, anakuwa upande wao, anakuwa upande wao. Kwa hiyo madamu nilijua mara kwanza anatumika katika kweli, anaendelea kwa protocol zile zile, anaendelea kwa protocol zile zile. Unaona kuna vitu vinatendeka, unasema yes, Mungu yuko na sisi, lakini tayari jua kabisa mmeshavamiwa. Mpaka uwe na jicho ya rohoni ndio Mungu akufunulie nini kipo katikati ya kusanyiko hilo. Akuje nini kusanyiko hilo? Watumishi wa Mungu, manabii, mitume, wachungaji, wainjilisti, walimu. Na hizi kuna wengine tayari washakuwa wamefunuliwa neno hili, wameshafunuliwa. Watakuwa wameshafunuliwa neno hili. Naomba kusanye makanisa yenu, kila mmoja kanisa la kwake. Ombea kanisa lako, ombea kanisa lako. Kuna vitu vinasukwa, kuna vitu vinasukwa. Lakini hiyo target kamili imepatikana juu, ndio maana inakuwa ni nzito sana, anga linakuwa zito. Kwa sababu aliyeweka saini ni mtu ambaye tayari ameaminiwa na watu. Narudia tena, naongea kwa mafumbo pate kuelewa. Hii kizazi, kiongozi wa kizazi cha sita, kwa kufanya tukio lile ambalo nimelisema, ameweka saini mwenyewe, saini mwenyewe. Manake anatawala, ni roho za mizimu zinatawala. Kwa hiyo Freemason watafanya kazi kwa kasi ya upepo, kwa sababu watatumia mizimu. Freemason wanaenda kutoa sadaka zao kwa mizimu. Manake mapepo ya kifreemason yanaungana na mizimu, kwa sababu mapepo yana daraja, yana daraja. Ni namna ya ajabu sana, ni namna ya ajabu sana, yana daraja. Freemason wakiona wamemshindwa mtu wanatumia mizimu. Mizimu ndiyo pointi ya mwisho ya Freemason kutumia kumfata mtu. Wakikushinda kwenye mizimu hawakuwezi tena. Kwa hiyo madamu wamepewa ukubwa kwa sababu aliyekuwa juu wameoana naye. Wameoana naye. Manake wameoana na kiti. Wameoana na kiti. Manake kwenye kiti madamu umeolewa, manake kama ameolewa, manake kitakachoongoza kile kilichomuoa. Narudia tena kwa mafumbo kamili, najua watoto wa Mungu wanaelewa, kwa sababu sitaki iwe baadaye kesi, kwa sababu mambo ya rohoni yanatambuka kwa watu wa rohoni. Kiongozi wa kizazi cha sita aliyekaa kwenye kiti, kutokana na lile tendo la kuhusiana na wale wa makabila, mpaka jina likaachiliwa juu yake, kiongozi wa kizazi cha sita, manake tayari kuna spiriti, yani roho ya mizimu tayari imekaa juu ya, sijajua ile jina. Manake kama ni kabila fulani, kutokana na hilo kabila, manake ile roho itakaa juu kutokana na kabila ile. Kwa hiyo manake tayari pameshakamatwa, pamekamatwa, pamekamatwa, imekamatwa, pamekamatwa mahali petu, pamekamatwa. Kama pamekamatwa, manake inatakiwa lazima uhalali urudishwe. Uhalali unarudishwaje? Manake hawa viongozi waliokuwa juu ambao wameokoka, waliokuwa juu, wao wanatakiwa waombe kwa kiti chao. Manake sasa hawa waliokuwa juu ambao wako juu, viongozi ambao mfano sijui wabunge sijui nini, wako juu, wakuu wa wilaya, manake kwa wao, kwa umoja wao wanatakiwa wasimame, kwa sababu wao wamehusiana, wamehusiana, wako ndani ya nyumba hii tunayoishi wakafanya kazi. Manake wao wana nafasi kubwa sana, kwa sababu tayari wao wapo kwenye hicho kitu. Wanatakiwa wasimame waombe sana, kanisa liombe sana, Kwa sababu linapiga, kuzimu inapiga, inafanya kazi kimya kimya. Kanisa hili limezoea, ni kanisa la ajabu mpaka moyo wangu sijui na yani na sijui nakuaje. Kanisa yani linakuwa namna ya ajabu, sijui yani upendo hata uko wapi, sijui hata umoja uko wapi, sijui hata nini, kila mmoja alifika kivyake. Ndio maana shetani anakula mmoja mmoja, kwa sababu ushirikiano hamna. Biblia inasema hivi, wakitembea wawili, mmoja akianguka, mmoja atamnyanyua mwenzie, lakini ole wake atembeaye peke yake, maana akianguka, akishambuliwa, hana mwingine wa kumkamata, hana mwingine wa kumkamata. Unafikiri kinaongelewa nini hapa? Wanaongelewa watu wawili ambao wana sifa tofauti hapa, pate kuelewa. Hawaongelei watu wawili wana nguvu moja, no. Kama na nguvu moja wangeanguka wote. Wanaongelea watu wawili wenye nguvu tofauti, wenye nguvu tofauti. Mtoto wa Mungu, wewe uliokuwa nyumbani kwako na familia yako, uko kwenye kanisa lako, ingia kwenye maombi, anga linakamatwa. Na hichi kitu mtakuja kuwa mashahidi muda sio mrefu. Huu ni mwezi wa ngapi? Ni mwezi wa nane. Mwezi wa nane. Muda sio mrefu mtaanza kuona, mtaanza kuona, mtaanza kuona, mtaanza kuona. Ninakushauri sana, ninakushauri sana, katika maombi yako iite damu ya Yesu. Omba rehema sana kwenye hii. Omba rehema sana, mtoto wa Mungu unanisikia kwenye hili. Omba rehema sana, muite Mungu, mtake Mungu, mtake Yesu, mtake Yesu, sio kingine. Take Yesu kwenye nyumba yako, take Yesu kwenye kanisa lako, take Yesu. Agenti wamemwagwa, wamemwagwa makanisani, wamemwagwa makanisani, wamemwagwa, wameachiliwa, wameachiliwa isivyokuwa kawaida. Natamani muelewe. Na lengo la hawa maajenti wakija ni kuvuruga, basi wanavuruga, vuruga, vuruga, vuruga. Wakija hawa wanawavamia watu ambao wamepoa. Katikati ya makanisa kuna watu wa aina hizi mbili, waabudu halisi na wasio halisi kwenye kanisa wanakuwepo. Hawa wasioabudu halisi hawa ni rahisi sana kuvamiwa hawa na wakatumiwa. Share sana mtoto wa Mungu. Naita mbiu manabii, mitume, wainjilisti, wachungaji, walimu. Kanisa linatangaza kwa uchungu kabisa, linatafunwa. Mungu amenifunulia sio zaidi ya mara moja, na watoto wa Mungu walishafunuliwa wengine. Watumishi wanaandaliwa mapigo. Kila mtumishi mwenye nguvu za Mungu, kuzimu inamwandalia bajeti yake, package yake ya kumzimisha. Kuzimu inaandaa kwa damu ya gharama ya watu, kwa kadri ya mtu ya nguvu zake, wanaandaa package, manake kifurushi au mbinu ya kumbamiza. Ikiwezekana ondoke duniani, ikiwezekana apotee kabisa, ribiwe, ivurugeke kabisa. Nasema juu ya kanisa, hii kitu ni kizito sana, tofauti na mnavyokijuaga. Ni kizito kwa sababu saini inatoka juu, kinatoka juu, inatoka juu. Haleluya, watoto wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ombea familia yako popote ulipo, kwa sababu watoto wengi, kuzimu inapokolea hivi, inakamata watoto wengi kuanza kuwatumia, inakamata wafanyakazi wengi wa nyumbani. Ndio maana nasema wewe ulio na wafanyakazi, hakikisha kabisa wafanyakazi wako unaenda nao kanisani, haijalishi ni dini yao nini, lazima uende kanisani. Kama hataki kwenda kanisani, timue arudi zake nyumbani kwao. Hakuna muda wa kucheza tena, wa kupotezana. Asiyetaka kumwabudu Mungu wako wakati unampa mshahara yeye anakaa ndani ya nyumba yako, muondoe. Ndio kitu alichoambiwa Ibrahimu, wafanyakazi watakaokaa kwako wataniabudu mimi. Unadhani Mungu ni mjinga kuagiza hivyo? Sio, Mungu sio mjinga, hapana. Wewe ambao unamfanya kazi nyumbani kwako ambaye haendi kanisani unapoabudu wewe, kwenye Mungu wa kweli, hakuna mahali anakwenda, mahali penyewe upaelewi elewi, mrudishe.
Mrudishe kabisa, mrudishe, kwa sababu kanisa linaanza kuliwa. Utasikia hata ndoa zinaanza kuwa tabu, kuzimu itaanza kushambulia, itaanza kutafuna kanisa. Damu ni nyingi inayomwagika. Wanaandaa gharama kubwa kuliangusha kanisa, wanaandaa gharama kubwa kuangusha wateule, wanaandaa gharama kubwa ya damu kuangusha vipawa, wanaandaa gharama kubwa wakiongozwa chini ya roho chafu ya kike ya kimalkia, roho ya Kiyezebeli. Gharama kubwa kuangusha kanisa. Popote ulipo, hakikisha fanya kazi unaokaa nao, wafanyakazi wa mifugo, wafanyakazi wa nini, madam anakaa kwako, unamlisha wewe, anakaa kwako, kanisani ni lazima, anataka hataki. Na kuanzia leo, watakatifu wa Mungu mnaonisikia sasa hivi, anzeni ibada za majumbani. Amka kanisa, amka kanisa, amka kanisa. Ibada za nyumbani zirudi. Hakikisheni kabisa mnafanya ibada za nyumbani, mnasoma hata andiko moja, mnaomba kwa pamoja. Biblia inasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakipatana, wawili watatu wakipatana, kwa neno hilo Mungu nitalifanya. Mungu anapenda sana maombi ya moja. Mungu anapenda sana. Soma Biblia yako. Kanisa la kwanza lilikuwa na ibada za nyumbani. Biblia inasema wakati walipokusanyika kwenye nyumba zao, walipokuwa wakiomba, wakitaja ile sala, oh, palikuwa panatetemeka, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa umoja. Kunapokokea umoja, wakinia mamoja, mkiwa kwenye nyumba moja, mna nia mamoja, upendo mmoja, mke na mume, mke na mume mna upendo mmoja, familia tuna upendo mmoja, watoto wana upendo mmoja, wafanyakazi upendo mmoja. Hakika mnapokusanyika ni moto mkubwa. Yaani laiti mngefumbuliwa macho rohoni, mngeona nyinyi wenye upendo wa namna inavyotokea. Ni mlipuko mkubwa. Kuzimu haiwezi familia namna hii. Kuzimu haiwezi familia namna hii. Nimezungumzia kuhusu hivyo vitu tu, nasikia hata huzuni sana. Natamani kama ningechukua hata moyo wangu nikauachilia hata kwenye mtandao, mkapata kuelewa nini ambacho kuzimu inaandaa. Yaani ukubwa wa shambulio mkipata kujua. Natamani hata ningeliachilia tu kwenye mioyo yenu nisafirishe. Natamani hata sijui inakuaje. Ndio nasema watoto wa Mungu mnaosimama na madhabahu hii, supporteni madhabahu hii. Supportini kwa kadri Mungu anavyowajalia. Supportini sana. Supportini sana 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 sana. Na vitu vingi vya kuwasilisha kwenye kanisa. Mungu amenipa mzigo mkubwa sana. Na kwa sasa itakuwa ni ngumu sana. Siwezi kusema sasa. Kwa sababu kwa sasa hata ukisema mtu hata kuelewa, lakini kuna wakati itakuwa rahisi kuelewa kwa sababu utakuwa unaona. Yaani vitendo tu vinatokea unaona. Utakuwa unajua yes. Utakuwa unatafsiri unajua yes. Kuzimu inapoataki kanisa, manake inataki vitu hivi nipate kulielewa na vitaja. Inataki uchumi, inataki ndoa. Kuzimu inapoataki kanisa, inataki vitu viwili. Hivi vitu unaviona vya kawaida sana hivi. Ndoa, ndugu yangu, vinategemeana hivi vitu. Hasa ndoa. Ndoa ikiwa na amani na furaha, mnakuwa na nia moja, hiyo ndoa inafanyika pepo. Ndio maana nakwambia mtu akikwambia ndoa sijui ni kama sijui ni mtihani au vita, huyo mtu ana pepo. Ninakwambia tangua leo. Ukiona mtumishi yote anahubiri anakwambia ndoa ni vita, nini? Ndoa nini? Anakutajia magumu magumu kwenye ndoa. Roho chafu inatoka kueneza uchafu ili vijana wasioe, wadada wao wanaingia kwenye ndoa kwa wanakaa tension ya tension. Wakati unatakiwa ukiingia kwenye ndoa kabisa, kwa sababu Mungu amekufunulia ni wa kwako. Maadamu Mungu amekufunulia, unatakiwa ukiingia, ingia kwa moyo mmoja. Nakwambia ndugu yangu, ingia kabisa. Ukiingia kwa moyo mguu mmoja hivi, ukiingia kuzimu inawashtaki. Hamjuagi mpaka sasa maajenti wana mashtaka. Ulizeni. Ulizeni waliofanya kazi na kuzimu, wanaelewa hichi kitu. Wanaandika mashtaka. We Mungu ulisema kwenye ndoa watu wakae hivi, angalia watoto wako. Biblia, wanachukua Biblia. Watu wengi wajuagi kwamba maagenti wanachukua Biblia. Wanachukua Biblia tunaosoma hii. Biblia inasemaje? Inasema kwamba watakuwa mwili mmoja, watania mamoja. Hawa si, nasema si wawili tena bali ni mwili mmoja. Biblia inasoma wao wanayajua maandiko.
Watu wengi hawajuage kama shetani anawakamata kupitia maandiko. Wanayajua maandiko kuzimu. Watakuwa mwili mmoja. Shetani anajua agizo la ndoa ili hapo watakuwa mwili, sio mwili mmoja. Sio mwili mmoja. Anaingia kuwachangua. Anawabamiza. Kwa hiyo kila mmoja akikutana na mwenzie anakuwa mmoja, anasema Yani bora liende. Yani ndoa inakuwa bora liende. Ndoa inakuwa bora liende. Ndio mbinu za shetani kuanza kuattack. Ndio maana nasema watoto wa Mungu, ninyi mnaonisikia, kama ni mke na mume, pote ulipo, ukianza kuona kijiasira kinakuja kwa mtu wako, huyo ni mke wako. Ulimfuata mwenyewe ukampenda. Na wewe mwanamke ukamkubalia ukasema nimekuelewa mwanaume wa ndoto zangu Mungu ameleta. Hivi leo unapata ujasiri gani wa kumgombesha? Unajua kabisa ni pepo. Hasira inapopanda tulieni. Tena wakati mwingine hasira inapopanda kutoka na hasira inapanda. Yani ndio mkumbatie kabisa. Yani ndio kesho, yani hasira imepanda saa hiyo hiyo. Yani bebe shetani ndio nakuonyesha sasa mke wangu nampenda, mnunulie hata kitenge. Shetani ndio nakuonyesha mume wangu nampenda, mnunulie pe kitu kizuri. Kama ningeelewa siri kubwa ndoa zingepona sana. Siri kubwa mngepona, mngepona. Mungu amenipa ndoa kwa upana, alinifundisha. Na alinifundisha kwa dakika 2 vyote. Yaani ni somo refu lakini alinifundisha kwa dakika 2. Ulimwengu wa roho ni wa ajabu tu. Alinipitisha akaniambia, unaona watu wakiwa hivi, ndio maana kwenye Biblia yangu nasema hivi. Sasa wa kwenye ndoa nasema kanisa linapigwa kwenye ndoa kwa sababu hapa shetani anawaletea hichi. Akiwaletea hichi wao wana react hivi. Wakireact hivi shetani anafanya hivi. Akanionyesha mbinu zote. Kwa hiyo mimi naielewa vizuri sana. Techniques ndio watu wameelekeza ndoa zao zimekuwa salama wengi sana. Wamerudisha upendo, wala hawajaomba, hawakuomba. Nimwambia tufanye hivi, fanya hivi, anafanya. Mume anakaa kwenye mstari. Anakaa kwa sababu gani? Ile roho ya kuzimu, ukiomba wakati hujakaa kwenye neno la Mungu liloagiza kuhusu ndoa, haitoki ng'o. Inatoka kwa kulifuata neno la Mungu liloagiza kwenye ndoa. Ninasema watakatifu wa Mungu, pendaneni, mpende mume wako. Muamini, mshirikishe baba watoto wako, ni wa kwako, mke wako ni wa kwako huyo, mshirikishe, usimfiche. Shetani anaanza kuficha, ukianza kumficha tu mke wako vitu fulani ambavyo unajua la sio vibaya kumwambia, ukianza kumficha, kuzimu inakushtaki, wachawi wanakushtaki. We Mungu, ulisema hivi watakuwa mwili mmoja. Je, mwili mmoja unafichana? Hivi nikwambie wewe mwili wako unaweza hivi, wewe mwili wako labda goti lako ulijui. Nikuulize swali. Goti lako ulijui? Unalificha? Unaanza kufichana tu, ujue tayari wameshaanza, sio mwili mmoja hao. Wameshaanza, shetani ameshaanza kuwatawanya. Mwili mmoja hakuna kufichana. Mwili mmoja, kiungo kimoja kikilia vinalia vyote. Kiungo kimoja kikilia hiki kingine sema, oh, ngoja nifunge, damu inatoka hapa. Lakini umeumia mguu, mkono unashughulika kufunga. Ni mwili mmoja. Mwe hivyo. Mwe hivyo. Mwe hivyo watu wa ndoa, mwe hivyo. Mwe hivyo watu wa ndoa, mwe hivyo watakatifu wa Mungu. Msichukiane. Msiharibu. Ndoa ina baraka sana. Nikwambie moja, Mungu anapokuleta duniani anaweka nyota ndani yako. Wengi wanajua nyota ni ushirikina, sio ushirikina. Yesu alikuwa nyota. Nikufundishe upate, kuna siku nilifundisha somo la nyota kwenye group la watoto wa Mungu ambao nafundisha siri za Mungu sana kule. Huwa Mungu akiweka nyota, unasikia anasema mwanamke ni ubavu. Sijui unaelewa. Mwanaume, yani mwanamke ni ubavu, ni sehemu ya nani? Ya nani? Ya mwanaume. Mwanamke akija kuja na nyota yake, na mwanaume akija na kuja na nyota yake. Hawa wawili huwa kunakuwa ni kama vitu vilivyopasuliwa, kwa hiyo vinahitajika viunganishwe. Kwa hiyo wakikutanaga watu ambao nyota zao ni yani ndio Mungu amewalengesha wale wale, kuzimu inakasirika isivyokuwa kawaida, kwa sababu mkikutanishwa, kukutana kwenu tu, kuzimu mmeipa tabu sana, kwa sababu najua kusudi la Mungu na hatima mtaifanya.
Kwa ndio maana vita inakuwa kubwa sana sana. Ndio maana